Ya haleluya, watu wa Mungu, ni salamu za Jumapili asubuhi, nikiwa na wasalimu wote wenye nia njema na makusudi ya Mungu yaliyofanyika kwenye miili yetu, lakini pia wenye nia mbaya na makusudi ya Mungu yaliyofanyika kwenye miili yetu. Wenye nia njema wana comment na kusema endeleeni na Mungu na Mungu atajitokeza tu kuwaokoa. Wenye nia mbaya wanasema kwa kweli mlitakiwa kufungwa kwa sababu mnawatetea watu wanaoonewa. Hawa wanaoonewa walitakiwa waendelee kuonewa hivyo hivyo, na walitakiwa waendelee kufinywa sana. Wauaji walitakiwa waendelee kuua kwa uhuru na kwa kujiachia, sio nyie mnaanza kuwasema kuwa wauaji. Mnavyowasema kwamba ni wauaji, mnakuwa mnaharibu kazi, mngewaacha wao wanaua vile vile. Tunafahamu kwamba maandiko katika Isaya 1:17 yametuagiza kwamba tuwasaidie wanaoonewa, lakini pia tuwatetee wajane. Maandiko pia yamesema ya kwamba mtu ule ajuaye kwamba jambo fulani ni jema, naye asipolifanya kwake huyo ni dhambi. Huenda sisi tulitaka tujiepushe na dhambi ya kufahamu kwamba kuwatetea wanaoonewa ni wajibu wetu na tusipowatetea ni dhambi, hivyo tukalazimika tuwatetee, na kile kitendo cha kuwatetea kikahesabika kwa watu wengine kuwa ni dhambi. Kwa hiyo tunao watu hawa makundi mawili katikati yetu ambao wako tuko nao kwenye jamii, tunaishi nao, na baadhi wanafurahia sana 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 kusikia ibada kanisa la Kikosi Kazi limefungwa. Na ni kweli sisi tumeamua tu wanyenyekevu, ibada kanisani tumefunga, isipokuwa sasa tunaendelea kumngoja Mungu hata porini kama huku, kwa sababu kama kanisani wametuzuia, naamini porini hawazuii watu kukusanyika, kuomba, kutaja Mungu. Mtu mmoja aliuliza, sasa kama porini spika mnaweka za nini? Spika mnaweka ili tusikilizane sisi tunaokuwa huku porini. Ila unaweza kuona ni porini hapa, sehemu porini, unaweza kuona hiyo miti porini. Kwa hiyo tutaendelea kumngoja Mungu hata tukiwa porini. Tutaendelea kusubiri wokovu wa Mungu hata tukiwa porini. Kanisa limefungwa, lakini ibada ziko ndani ya mioyo yetu. Ibada ziko ndani ya damu zetu. Ibada ni kile kilichofanyika ndani ya miili yetu, badiliko lililotokea tulivyojikuta kuna nguvu imekamata miili yetu. Tumeweza kuacha kuangalia picha za uchi, tumeweza kuacha kujizini. Kuna nguvu imekamata miili yetu, ile akishi hamu ya zinaa imeondoka. Tukasema hii nguvu si nguvu ya kawaida, nasi tunaotumaini katika Kristo Yesu ya kwamba nguvu ile yaweze ikatokea na kuleta ukombozi kwenye maisha na kwenye miili yetu. Kwa hiyo hizi ni salamu hata kwa watu ambao mnakuwa mnatuchukia, jueni neno hili ya kwamba sasa hivi hatuko tena kanisani, tuko tu porini, ila ni porini ambako tunaendelea kusubiri wokovu wa Mungu. Tunaendelea kusubiri wokovu wa Mungu kwa ibada hata tukiwa porini. Hata tukiwa porini bado tunaendelea kusema Mungu aweza akaiokoa Tanzania. Ndio maana bado tunavaa skafu ya Tanzania, bado tunavaa bendera ya Tanzania, tukiamini ya kwamba kwa kutaja jina la Kristo tukiwa tumezivaa bendera hizi, Mungu mbinguni anaweza akaziona dua zetu kwamba nchi hii ya Tanzania ni mali ya Mungu, wasiweko watu ambao watakuwa wanaiba, wanafanya wanavyotaka. Jana nilikuwa nawasikiliza wabunge wanalalamika kwamba bwana, watu wanaiba mabilioni ya pesa, ripoti za CAG zinatolewa. Je, kuna hatua gani inachukuliwa? Sisi wengine tukiongea, akina Sheikh Mwaipopo wanasemaje kwamba bwana, kama walichukuliwa hatua wote utajuaje? Ila mimi ninachofahamu ni kwamba hatua kama zingechukuliwa Zingechukuliwa wazi, wote tungesikia, wote tungejua. Vinginevyo itakuwa ni propaganda. Tuko hapa tulipo, tuko porini, tuko porini, na kama unaweza ukasikia kuna sauti za watu kwa mbali wanaomba, ni porini hapa, ila tutaendelea kumngoja Mungu hata tukiwa porini. Na yeyote ambaye unaamini hapa tulipo sasa Tanzania anaweza kuja kutuokoa Mungu tu, ungana pamoja nasi, mwambie Mungu juu ya maonevu yanayoendelea ndani ya Tanzania. Hajaonewa Mbarikiwa tu. Mbarikiwa ni kwa sababu sisi watoto wake tunapiga kelele, lakini walioonewa ni wengi, waliofungwa kwa dhuluma huenda sio Mbarikiwa peke yake, na naamini atakuwa sio peke yake, kwa sababu wakati fulani tulivyoenda kumuona kule gerezani, moja kati ya kauli aliyokuwa anasema ni kwamba watu hawajielewi huku gerezani amefikaje. Ni nchi ambayo juzi nilikuwa nasikiliza kesi za Sabaya, unakuta mashtaka yale yanayofafanuliwa pale ni mashtaka fulani yanaonekana ya kupangwa, mara sijui diwani wa kata, mara alimnyang'anya fedha, mara alikuwa dukani, mara sijui diwani mwenye duka ndugu yake. Ni maelezo fulani yanaonekana ni maelezo ya kupanga, ya kupanga, ya kupanga. Kama uko pamoja nasi, uko upande wetu. Maandiko yanasema kwamba yule ambaye hakusanyi pamoja nasi, yule ndo ambaye anabomoa. Ila wewe ambaye uko upande wetu, bila kujalisha dini yako, bila kujalisha dhehebu, imani yako, ambaye unaamini Tanzania kuna dhuluma, unayeamini Tanzania kuna dhuluma, endelea kumwomba Mungu, mwambie Mungu, komesha dhuluma, komesha dhuluma ya wenye mamlaka, komesha jeuri na kiburi chao, kwa sababu hawa jeuri yao ni kama wana vyeo, ni kama nyuma yao kuna wazungu, ni kama nyuma yao kuna protection, ni kama nyuma yao wanaweza wakafanya lolote, na Mungu ni kama akanyamaza. Na maeneo kadha wa kadha, hata nimekuwa nikipita Facebook wapi, na nikiona comment za watu wanasema kwa kweli hapa tulipofika Tanzania imebakia Mungu tu. Na ni kweli, ni kweli. Wanyakyusa wanasema usere uimwene tata, au usere uimwene, unaweza ukaita jina lolote, lakini usele uimwene, umebakia peke yako. Amebaki peke yake tu Mungu, amebaki peke yake tu wa kuweza kutuokoa. Ndio maana kwambia wewe kama ni Muislamu, unavyoenda kuswali, unavyoenda kuomba dua, unamwambia Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu mwenyezi wa yote, akomeshe kiburi cha waovu. Nasi tunaenda kumwomba Mungu. Tumaini letu liko sana kwa Mungu kuliko katika kitu chochote. Ni kweli kuna vitu wanavitaga rufaa, na ni kweli tunaweza kuvishughulikia, lakini kwa kuwa sheria iko mkononi mwao, huwa wanao uwezo wa kuipika, kuigeuza geuza, kuifanya wanavyotaka wao na kuitumia, kwa kuwa wao sheria ni kakifaa fulani wanakokatumia kuwatesea watu ambao wamefurahia kuwatesa, wamependa kuwatesa. Lakini yote katika yote, bado huwa ninasema kwamba Mungu na ajulikane kwamba yupo, hata kama wote tunaomwamini tukifa, hata kama kizazi cha tunaomwamini na kumtukuza wote tukapotea, Mungu na ajulikane ya kwamba yuko, ana nguvu na uwezo wa kukomesha kiburi cha watu kwa namna kadha wa kadha. Kristo wa neema yote azidi kuwa pamoja nawe na kukusaidia uweze kutamka neno juu ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini nasi pia tunaendelea kuusubiri wokovu wa Mungu hata tukiwa porini kwa kutaja jina la Mungu. Sauti ya mtoto wa mtu aliye toka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde itainuliwa, na kila aliye na mwili atauona utukufu wa Mungu. Kwa maana Bwana yu karibu na kuja. Hii ndio maana ya neno Maranatha.